Kwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, na mwana kondoo kwa watu wa nyumba wote. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu na kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya. Watatu, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, atakuwa ni mume wa mwaka mmoja, tamtwaa kati ya kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Saba. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu yake, na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu yake, katika zile nyumba watakazokaa. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza Pasaka inatajwa katika maandiko. Maana itapita katika nchi yote ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yenu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu watakiwa waiweke katika miimo ya milango na katika vizingiti ya juu ya milango, itakuwa ishara katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe amri, iwe sikukuu kwa Bwana, maana kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza kusema mtaondoa chachu yote isiyo katika, mtaondoa chachu yote. Siku ya kwanza mtaondoa chachu yote isiyo katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa na kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula. Hiyo tu itafanyika kwenu. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu yote katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote. Bali Bwana asifiwe. Aya 18, mwezi wa kwanza.
Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo, yaani hiyo chachu, nafsi yake itakatiliwa mbali. Kuna vitu vinatajwa hapa, kondoo au mbuzi anataja, lakini kinachozungumzwa hapa anasema ya kwamba mtakula, mikate inatajwa na damu inatajwa. Waisraeli wanaambiwa ya kwamba wanapokuwa wamechinja wachukue baadhi ya damu na ile baadhi ya damu, yaani damu kidogo, waweke katika miimo ya milango na katika vizingiti, katika kila nyumba ambayo watakuwa watu wameumwa. Ni kitu gani kinachozungumzwa hapa? Halafu kuna nyama ile wanaambiwa waile, na wanaambiwa swala la ulaji wa hii nyama ambayo imetolewa Pasaka ni kula kila kitu, hakibaki kitu. Maana yake ni nini? Wanaambiwa yule kondoo watakayemchagua na yule mbuzi watakayemchagua lazima asiwe na dosari yoyote. Maana yake ni nini? Huduma hii ilikuwa ikimwakilisha Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Yeye asiye na dhambi, yeye asiye na ila, asiye na upungufu wowote. Upungufu wa kimaumbile ulioonekana katika mnyama ulimfanya mnyama asistahili, asifae kutumika kwa ajili ya huduma. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ile nyama ilikuwa inamwakilisha nani? Ule mkate usiotiwa chachu ulikuwa unamwakilisha nani? Kwa hiyo maana ya ile nyama na ule mkate ilikuwa ni nini? Moto. Jamani, Bwana asifiwe. Chachu wanaambiwa ya kwamba chachu isiwepo. Chachu maana yake ni nini? Chachu katika muktadha huu wa kiroho inawakilisha dhambi. Waliambiwa ya kwamba siku ya kwanza waondoe chachu, yaani katika kila nyumba ambayo ulikuwa una hamira mle ndani kwa ajili ya kutengeneza maandazi yako.